Moja katika nchi ya Shusha, na Biblia inasema ya kwamba wakati huu Esther tunamjua kwa sababu alikuwa ni mke wa mfalme, na wakati ukafikia ambapo Haman alikuwa amejiandaa kuangamiza Wayahudi, na Biblia inasema ya kwamba Esteri kwa sababu alijua zile nguvu zinazopatikana katika uombezi, akawaambia Wayahudi wote waunganike ili waweze kumwombea, na si kumwombea tu, waweze kufasti kwa sababu yake, wasile au wasinywe kwa siku 3 usiku na mchana. Na pia yeye pamoja na wajakazi wake walikuwa wafanye vivyo hivyo, na baadaye angekuwa ajiwasilishe mbele za mfalme, ambalo halikuwa jambo la kawaida kufanya hivyo, kwa sababu usingeenda mbele ya mfalme bila kupewa ruhusa. Lakini kwa sababu ya maombi haya ya kufunga na kuomba, Esteri akakubalika mbele ya mfalme na ukombozi wa Wayahudi ukapatikana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo tunapoomba, kuna milango ambayo inafunguka katika maisha yetu. Kuna mambo ambayo hayawezekani yanawezekana katika maombi ya kufunga na kuomba. Kwa hivyo I am talking about dry fast or Esther fasting, na tumeona katika kitabu cha Esteri 4 mlango wa 16. Na si yeye pekee, ukisoma katika kitabu cha Exodus chapter 34 verse 28 utaona ya kwamba Musa pia aliomba kwa siku 40 na si usiku na mchana bila kunywa hata maji, wakati alipokuwa akigoja kupewa ahadi za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na pia Yesu katika kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 2, Biblia inasema ya kwamba Yesu kabla ya kuanza his ministry aliomba akafunga kwa siku 40 usiku na mchana bila kula. Kwa hivyo tunapozungumzia kuhusu dry fast, you go without water, you go without food, you go without tea, you go before the Lord. Praise the name of the living God. Nambari ya pili tutaangalia partial fasting. Partial fasting ama you can write Daniel fasting. Na katika kufunga huku unaacha kula vyakula tofauti tofauti. Kwa mfano, Danieli pamoja na wale ambao walikuwa pamoja naye waliacha kula nyama, hawakula nyama, hawakula mkate, hawakunywa divei wala mafuta hawakupaka katika miili yao. Na Biblia inasema katika kitabu cha Danieli 1 mstari wa 12 ya kwamba wakati walipopelekwa mbele ya mfalme wakasema, sisi tupatieni mboga na mtupatie matunda, na baada ya siku 10 tutakapoangaliwa mtatuambia tuko vipi. Na Biblia inasema ya kwamba wakati walipopelekwa mbele ya mfalme walionekana watu wenye nguvu, kwa sababu nguvu zetu hazitoki kwa chakula, nguvu zetu zinatoka kwa Mungu. So when we have partial fasting or Daniel's fast, you abstain from certain foods and you can take veggies. Unaweza kuwa unakula mboga, pengine unakula saa za mchana mboga, ama pengine unakula jioni na unakunywa maji throughout the day. Hiyo inaitwa partial fasting. Lakini tujue ya kwamba a humble Christian who fast will see answers and feel refreshed regularly. Kwa hivyo jambo kubwa si ati kwa sababu umeacha chakula, jambo kubwa ni kwa sababu wakati huu umeutenga ili uweze kukutana pamoja na Mungu, na unaponyenyekea mbele za Mungu, unapomtafuta Bwana, katika nguvu zako zitafanywa kuwa upya na utaweza kuona majibu ya mambo ambayo unaombea. Katika kitabu hicho cha Danieli 10 mstari wa 13 hadi 14 tunaona Danieli wakiomba kwa siku 21, na wakati huu kuna pepo, tuseme pepo ambayo ilikuwa imezuia ombi la Danieli. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu baada ya siku hizi 21 aliweza kuona ukuu wa Mungu na akaweza baraka zake kuachiliwa kwake. So si lazima tuwe na dry fast.
We can go partial fasting. Na wakati huu katika kanisa letu mwezi huu ni mwezi wa maombi. Unaweza ukatenga siku fulani useme ya kwamba mimi ninataka kufanya Daniel fasting, na ambapo utakula pengine mboga ama ukule matunda na unakunywa maji. Lakini kama ni nyama useme nyama nitakuwa nimeachana nayo, na pia ugali sitakula kwa siku hizi ambazo ninajipeleka mbele za Bwana. Kuna maombi mengine ama kuna njia nyingine ya kufast. Nakumbuka mchungaji akitaja siku ya Sunday, we have non-food fast. Yaani unakula chakula lakini kuna mambo mengine ambayo umeachana nayo. That is non-food fast. You are taking food but you are abstaining from other things. You can be abstaining from seeing people ambao umekuwa ukiwaona, yaani umetenga wakati huo wa kukaa mbele zake Bwana. Unaweza ukaachana na mambo kama vile alivyosema kwenda katika mtandao, kutumia redio na televisheni. Unasema ya kwamba wakati huu ni wakati wangu wa kumtafuta Mungu, lakini chakula unaendelea kula. Na watu ambao pengine wanatumia dawa ama watu ambao ni wajawazito, watu ambao wana watoto wadogo bado wananyonyesha, wanaweza wakafanya either partial fast ama wanaweza wakafanya hii ya non food fast. Jina la Bwana libarikiwe. Kile tunapaswa kujua ni kwamba kufunga kwetu hatufungi kama njia ya kumbribe Mungu. Mungu hatutimizii yale mambo ambayo anatimiza kwa sababu tumefunga, yani kwa sababu tumefast. Anajibu maombi yetu hata kama hatujafast. Lakini this is a Christian discipline ambayo inatupasa kufanya kama Wakristo ili tuonyeshe tunautenga muda fulani na tumejiachilia kwake Mungu ili tuweze kumtafuta. Kwa hivyo tujue ya kwamba tunapo fast si ya kwamba tunataka kumbribe Mungu aone vile tumejinyima chakula, aone vile sijui tumefanya nini. Na wakati utakuwa ukiomba mbele zake Bwana, kama kuna mambo hayatatimizwa, utatoka pale ukiwa na ghadhabu kusema ya kwamba Mungu nilifast na huku nitimizia hili na hili. Our fast si kwamba tunambribe Mungu, tunataka tu kuonyesha ya kwamba tumejua ya kwamba tunapomtafuta Mungu anapatikana. Jina la Bwana libarikiwe. Pia we can have group fast like the one we are doing in our church where we are fasting as a group. Na tunaweza tukachukua katika Biblia unaweza kuta ya kwamba Waisraeli walikuwa wana fast 40 days before Passover, na walikuwa wana fast ili waweze kujitayarisha ama waweze kutayarisha mioyo yao kucelebrate vile Mungu alivyokuwa amewatoa katika nchi ya utumwa. Kwa hivyo tunaweza tukafast kama vile tuna fast kama group, na tunapo fast kama group ni vizuri grupu hiyo ama mwezi huo wa maombi usikupite kama hujachukua angalau siku moja ya kuwa mbele zake Bwana. Na tunapo fast pengine tunaweza chukua iwe chain fast, ambapo kuna watu ambao wanaomba. Kwa mfano kama wiki hiyo ambayo imepita, the branch council na wengine ambao walijiunga na sisi tumekuwa katika hali ya maombezi, na siku ya leo kutatangazwa wale wataendelea juma hili, na pengine kama ni kina mama tunajipata tu bado tuko hapo. Na wakati tuna maombi kama hayo ya group, ni vizuri unachukua siku yako unaenda mbele zake Bwana. Na mara nyingi tunapoomba maombi ya group tunaombea mahitaji ambayo yako pengine katika nchi, mahitaji ambayo yako katika kanisa. Kama kanisa letu tuna mahitaji mengi na projects nyingi ambazo tunamwaminia Mungu. Na tunapoomba kama pamoja, Biblia inasema ya kwamba lolote watakalokubaliana wawili au watatu, nikiwa mbinguni nitatimiza. Jina la Bwana libarikiwe. Number 5, you can do isolation fast. Isolation fast, you just withdraw yourself from your people na unaenda mlimani mwake Bwana. Na nashukuru Mungu kwa sababu katika nchi yetu watu wanapenda kumtafuta Mungu. We have prayer retreats or prayer centers ambazo mtu anaweza enda na akae mbele za Mungu akiwa mahali pale.
Na wakati mwingi tunapoenda katika madhabahu hayo, ama wakati mwingi tunapoenda katika mlima wa Mungu, hata tunawaambia watu wa familia zetu ya kwamba simu yangu itakuwa off, kwa hivyo hamtaweza kuwasiliana na mimi, kwa sababu muda huu nimeutenga ili niweze kupatana na Mungu wangu. Na wakati unapoenda hivyo, hata Yesu alikuwa ana withdraw from his disciples to spend time alone with God. You can read in the book of Luke chapter 5 verse 16. So time alone is God is a powerful time when you can reach your spiritual breakthroughs. Praise the name of the Lord. Kwa sababu umejitenga kutoka kwa mambo mengi. Kama sisi kina mama, kuna mambo mengi ambayo yanatuzunguka nyumbani kwetu, kuna watoto, kuna waume zetu, kuna kazi tunazofanya za mikono yetu, na wakati mwingine ni vizuri kutenga muda na kuondoka na kwenda katika mlima wake Mungu ili upate nafasi ya kumtafuta. Let us look at the benefits of fasting, prayer and fasting. Why do we fast? Are there any benefits that we get from fasting? Number one, we are able or we get power to overcome Satan. We get power to overcome Satan. You can read that in the book of Luke chapter 14. I mean, sorry, Luke 4 verse 13. Luke 4 verse 13, Biblia inasema ya kwamba, and when the devil had ended all the temptations, he departed from him for a season. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Kwanza kwa muda, akaondoka kutoka kwake kwa muda. Biblia katika kitabu cha Matthew chapter 4 from verse 1. Then when Jesus led up of the Spirit unto the wilderness to be tempted of the devil, and when he had fasted 40 days and 40 nights, he was afterward an hungry. And when the tempter came to him, he said, If thou be the Son of God, command that these stones be made bread. But he answered and said, It is written, Man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Then the devil taketh him up into the holy city and setteth him on a pinnacle of the temple, and said unto him, If thou be the Son of God, cast thyself down, for it is written, He shall give his angels charge concerning thee, and in their hands they shall bear thee up, lest at any time thou dash thy foot against a stone. Jesus said unto him, It is written again, Thou shalt not tempt the Lord thy God. Again the devil taketh him up into an exceeding high mountain, and sheweth him all the kingdoms of the world, and the glory of them, and said unto him, All these things will I give thee, if thou wilt fall down and worship me. And then said Jesus unto him, Get thee hence, Satan, for it is written, Thou shalt worship the Lord thy God, and him only shalt thou serve. Then the devil leaved him, and behold, angels came and ministered unto him. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hapo tunaona ya kwamba baada ya Yesu kuwa katika mlima wake Bwana na kuomba kwa siku 40 na siku na usiku, yani mchana na usiku kwa siku 40, Shetani akaja kwake kumjaribu. Na alipokuja akamletea jaribu la kwanza, kwa sababu unapotoka katika mlima wa Bwana ama when you are fasting, kuna njaa. Kuna wakati ambapo unafeel mwili wako kabisa unahitaji kula chakula. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Yesu alikuwa na jibu lake, akamwambia kwamba mwanadamu hawezi akaishi kwa mkate pekee, bali anaishi kwa neno lolote, kwa neno moja ama kwa neno linalotoka kwenye kinywa chake Mungu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Shetani alikuwa tayari kumjaribu Yesu na akaleta hayo majaribu matatu, na baadaye Yesu akatokea akiwa mshindi. Na Biblia inasema ya kwamba alipomwacha kwa kitambo kidogo tu, so si kumaanisha ya kwamba baada ya kujaribiwa shetani alimuondokea kabisa.
Alienda kwa kitambo kidogo, that is what the Bible says. So in this season of prayer, sitaki kukuambia kwamba majaribu hayatakuja in Jerusalem. And when they had performed all things according to the law of the Lord, they returned into Galilee. Wacha tusiendelee hapo. Yaani huyu Ana baada ya kumpoteza mume wake aliamua ya kwamba mimi kazi yangu ile nitakuwa ninafanya katika nyumba ya Bwana ni kumtafuta Bwana katika maombi ya kufunga na kuomba. Na Biblia inasema ya kwamba akafanyika mmoja kwa witness Yesu alipoletwa na wazazi wake katika temple, na akafanyika mmoja wa kuona matendo ya Mungu yakidhihirika wakati Yesu Kristo alipozaliwa na akaletwa katika hekalu. Jina la Bwana libarikiwe. Number 5, a sacrifice to God that delights him. When we fast, we become a sacrifice to God that delights him. Tunakuwa dhabihu ambayo ni safi na inakubalika mbele zake Bwana. Katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza Biblia inasemaje? I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Yaani dhabihu ambayo inaweza ikampendeza Mungu ni kujitoa kwetu mili yetu mbele zake kama dhabihu. So when we fast, we become a holy sacrifice before God. And when we become a holy sacrifice before God, when God is releasing his blessing, you will be among the number, you will be one to receive the promises of God. Number 6 benefit is watching. Prayer and fasting help us to be watchful. It helps us to be watchful kwa sababu wakati huu tumeutenga wa kumtafuta Bwana, na hata Mungu anapozungumza kwetu tutaweza kumsikia. Wakati mmoja Yesu na wanafunzi wake walipokuwa katika shamba la Getsemane, Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaondokea kidogo na akawa katika hali ya maombezi. Alipokuja akakuta ya kwamba hao wengine ambao ni the disciples walikuwa tayari wamelala. Akawauliza, yaani hata hamwezi kesha kwa muda mfupi? Kwa sababu walikuwa wamelala. Kwa hivyo when we are in prayer, mawazo yetu yakiwa yameelekezwa kwa Mungu katika hali ya uombezi, tunakuwa watu ambao wamekesha mbele za Mungu, na wakati Mungu ananena nasi tunaweza tukamsikia kwa sababu tumekesha. Wakati shetani anapoleta majaribu, tutaweza kumjua kwa sababu tumekesha.